Weru khulendenda o.
Wawili watatu wa cathedral, simama mkono.
Tumekuja kwa wingi kama alumni kusherekea na kumwaga kwa sababu alikuwa shujaa, alikuwa headmistress wa kipekee, alikuwa na mtindo wake wa kuendesha mambo ya shule, na kwa hakika wengi wenye walitoka kwa hii shule ya Mukumu wamepata nafasi kubwa kubwa kwa hii nchi ya Kenya. Kwa hivyo tunamshukuru sana kwa yale yote yenye alitufanyia, na tunaomba Mungu amlaze mahali pema peponi.
Hapa hivi tuko na wanafunzi waliokuwa kwa hii shule kuanzia mwaka wa 1960 mpaka mwaka jana 2003. Tuko wote, kile kitu kimetuleta kwa pamoja ni kwamba Sister Rita alikuwa mwalimu wetu mkuu ambaye tulimpenda sana. Lakini kile kitu ambacho kimeendelea katika hii shule yetu ya Mukumu ni kwamba discipline, tabia ni sisitizo ambalo lingali liko katika hii shule. Hata walimu wengine wakija, walimu wakuu wakija, kitu cha muhimu sana ni discipline na kumjua Mungu na kumcha Mungu. Na tunaendelea kama wasichana ambao tulipitia katika hii shule miaka iliyopita, tunaendelea kufanya kazi na walimu wa hii shule kuwasaidia katika mambo yao ya kuongoza shule na kuhakikisha kwamba mambo ya discipline, mambo ya good performance inaendelea katika hii shule.
Kama wanafunzi wa mtawa Rita alitufundisha sana, alitufundisha kuomba, alitupa maadili mazuri. Alikuwa mlezi, alikuwa mwalimu, alikuwa mama, na alituingiza kwa nyanja mbalimbali. Ukiwa mtu mwenye unajua kusoma, alikuwa anatupeleka unafanya hadi international maths competition. Ukiwa you're good in volleyball, alikuwa anaenda other competitions, anachukua watoto anawasponsor wanasoma. Kama ulisoma na Sister Rita, alikuwa anaangalia nyuma, analeta wajukuu, watoto wako wanakuja kusoma. Ni mtu ambaye alikuwa amependa sana elimu. Elimu alikuwa ameweka elimu kwa kiwango cha juu sana, kuendeleza jamii.